Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameitisha kikao cha dharura cha Baraza la Mawaziri kujadili ajali ya ndege ya Precision Air 5H-PWF ATR 42-500. Ndege hiyo iliyoanguka Jumapili Novemba 6, 2022 asubuhi katika Ziwa Victoria karibu na uwanja wa ndege wa Bukoba, Mkoa wa Kagera, na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 24. Akizungumza na waandishi wa habari jana Jumamosi Novemba 12, 2022 Ikulu jijini Dar es Salaam katika mkutano wa mafanikio ya ziara ya Rais Samia katika nchi za China na Misri, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus amesema kikao hicho kitafanyika kesho Jumatatu jijini Dodoma. Ndege hiyo ambayo ilikuwa na watu 43 ambao abiria walikuwa 39, wahudumu wawili na marubani wawili, ilikuwa inatoka jijini Dar es Salaam kwenda Bukoba. Hata hivyo, mamlaka zinasema kuwa uchunguzi umeshaanza kufanyika. Uchunguzi umeshaanza kufuatia ajali hiyo. Novemba 8, 2022, serikali ilisema timu tatu zinatarajia kufanya uchunguzi ajali ya ndege ya Precision Air yenye namba za usajili ATR 42 5H PWF iliyotokea Bukoba mkoani Kagera.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.